Kutokufika kwa wakati unaotakiwa katika vituo vya afya kwa baadhi ya madaktari kumekuwa kukileta changamoto kwa wakazi wa Makunduchi. Wakitoa malalamiko yao, wakazi hao wanasema kuwa madaktari wanachelewa kufika kituoni hapo kutokana na kukaa mjini, hali inayopelekea wananchi kusubiri huduma kwa muda mrefu. Lakini pia kuna baadhi ya huduma hawazipati kabisa katika hospitali ya wilaya ya Makunduchi, jambo ambalo linawapa tabu wakazi hao.
Liwa kunako ugawaji wa dawa. Ugawaji wa dawa kuchakutaa kuna huduma watu wemezi wata, halafu wakaja wa dirishani kwa kuchukua dawa, inakuwa daktari hapo. Sasa ukauza kuna kwamba daktari tuna mmoja tu, kwa hiyo ina maana yule daktari mmoja hana tosha kwa kuchukua ile huduma ile. Halafu jengine wano madaktari zamani, wakati wa zamani yevu ikafika saa 9 kama mimi nataka kufunga wala wanatua kikao kwa mambo ya kesho asubuhi. Sasa tatizo wano vinasa wanatenda saa 2, ambao saa 2 washughulike na mambo ya kihospitali.
Daktari waliokuwepo sana sana wanakuwa ni kutoka mjini, kutoka sehemu nyingine, lakini madaktari kama ni wafanyakazi wamekula kiapo kwamba atafanya kazi sehemu yoyote, basi hata kama katokea Pemba, katokea Nungwi, katokea Tumbatu, lakini anakuwa anafika hospitali ya wilaya kufanya kazi. Lakini tu niseme kwa wale wanaoishi mjini, labda kwa wiki na kuwa kwa siku ya weekend wanakuwepo kuanzia Jumatatu asubuhi mpaka kufikia Ijumaa, lakini itabidi tu kwa binadamu, itabidi tu Jumamosi, Jumapili pengine watakuwa wanakwenda kwenye familia zao. Lakini wengine pia wanakuwepo kwa sababu hospitali inafanya kazi kwa masaa 24, haifanyi kazi kwa masaa 12.
Kwa upande wake, meneja wa hospitali hiyo Muhsin Burhan akijibu tuhuma za wananchi kutopata huduma kwa wakati, ambapo amesema kuwa ni kweli wana uhaba wa madaktari, lakini amewataka wananchi kuvuta subra, kwani changamoto hizo zitaondoshwa hivi karibuni.
Kwa hivi sasa tuna upungufu mkubwa wa baadhi ya kada, ikiwemo hao madaktari, wakiwemo hao wafamasia, wakiwemo watoa dawa, watoa ganzi, kwa hiyo hata wale watendaji wa x-ray. Lakini serikali kupitia wizara wametuambia hivi karibuni watatuletea baadhi ya hao wafanyakazi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba huduma hizo zitaimarika sana.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.